أعوذ بالله العظيم وبالوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alipolazwa, ikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watukufu wa Islam, waqaftu amamakum bil ihtiram azim wama waqaftu amamakum bifakhrin au ri'a an-nas, bal waqaftu amamakum liyudhakkirukum ba'd al-umuri dinana. أولا أحييكم بتحية من عند الله، أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nimesimama mbele zenu watukufu wa Islam, sijasimama mbele zenu kwa kujionyesha wala kwa kujifakharisha, bali nimesimama mbele zenu kwa kukufikishieni baadhi ya mambo ya dini yenu. Na kwa hayo pia, kabla ya yote, natanguliza maamkizi bora ya peponi aliyotufunza Allah na mtume wake, nikisema kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wa Islam, lisunanillahi allati la tatabaddalu wa la tataghayyaru fi kaunihi wa khalqihi. Tufahamu watukufu wa Islam ya kwamba katika programu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka katika maisha yetu haya ya ulimwenguni kwa viumbe vyake na katika huyu ulimwengu, la tatabaddalu wala tataghayyaru, hayabadiliki wala hayawezi kubadilika. Kwa hakika ndugu zanguni wa Kiislamu, mwanadamu anaanza ni kijana, lakini mwisho wa siku anaishia kuwa mzee na kufa. Waislamu, kuna vitu ambavyo vinakuja katika uhai huyu wa kidunia, vinaishi uhai uliokuwa mdogo, na vingine vinachukua tulu umri, uhai mrefu, lakini vyote vinaondoka. Mahma kana atakavyoishi yoyote yule, mafikio yake au mwisho wake itakuwa ni kufa na kuondoka katika huyu uhai wa kidunia. Walikulli dhalika fi adalatin zaman, kila kitu kinafata muda ambao aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini nakuja kukizungumzia kunako muda mchache huyu kwenu Waislamu, kama ujumbe khasa min qalbi ila alqalbi, kutoka ndani ya moyo na kwenda katika nyoyo za wale ambao ni watukufu. Nitakuja kuzungumzia ashyaun yajibu an ta'rifa, mambo ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuweza kuyafahamu, mambo ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuweza kuyafahamu. Na hayo ndugu zanguni wa Kiislamu, kwa kukosekana mambo hayo kwa Muislamu, kwa kukosekana mambo hayo kwa binadamu kuweza kuyafahamu na kuyajua, ndiyo maana tumeacha barabara tukaenda pale ambapo hapastahiki. Ndiyo maana tumeacha njia sahihi tukaenda pale ambapo ni kinyume kabisa na akida zetu Waislamu na nyenendo alizotufunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Fa inna awwala wajibin ala al-insan an ya'rifa Allah subhanahu wa ta'ala an tariq al-ilm. Jambo la kwanza kwa kila Muislamu, kwa kila mwanadamu Analopasa kufahamu na kujua ni kumjua Mola wake kupitia njia za kielimu. Wengi katika kuiacha njia ya elimu kwa kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeacha maelekeo ambayo ndiyo sahihi na mfumo wa maisha yetu. Kumfahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kutoa, kumfahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kuziwia, kumfahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Razzaq, kumfahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kufisha na kuhuisha. Kuiacha tauhidi hii asma'u wasifat ni jambo ambalo limepelekea wengi akida zetu kuwa ni fashil, zimefeli. Ndio maana utakuta wengi tunamwacha Allah tunapopatwa matatizo, tunaelekea viumbe. Alikuwa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam anasema, wa idha maridtu fahuwa yashfini, hata nikiumwa mimi anayeniponya ni nani? Anayeniponya ni nani? Allah. Hii ndiyo njia sahihi ya kumjua Mwenyezi Mungu kwamba ndiye muweza wa kila jambo katika maisha yetu. Lakini katika kuliacha hili, Waislamu tumeenda katika njia isiyokuwa sahihi ya maisha yetu. Ama jambo la pili, an ya'rifa rasula rabbih wa sidqa risalati, kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam katika njia za kielimu, wa an tariqi alilm, na kumjua Mtume kupitia njia ambazo alizotufunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwelekea Mtume na kumkubali katika mafundisho aliyokuja nayo na kutuonyesha kwamba man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, kwamba atakayeniasi mimi Mtume huyu amekwenda njia ambayo si sahihi, na atakayenifuata mimi Mtume katika maamrisho yangu niliyoamrisha na kufuata njia ambazo nilizokuja nazo, basi huyu ndiye atakuwa ni mwenye kufuzu. Ndugu zangu wa Kiislamu. Ama jambo lingine la kuweza kufahamu Uislamu ni kuweza kujua an ya'rifa alhikmata min khalqihi fi hadhihi dunya. Kwa nini nimeumbwa katika hii dunia? Kwa nini nimeumbwa kunako hii dunia? Malengo yangu mimi ni yapi? Allah anasema hajamuumba au hajaumba chochote kile bure bure. Hata kama mwanadamu Allah alikuumba wewe, kuna malengo na maslahi ambayo amekuwekea katika huyu uhai wa kidunia. Tukiyafahamu haya ndugu zanguni wa Kiislamu, pasina kuwa na sharhu ndefu ndefu sawa na muda. Na jambo lingine, kufahamu maisha yetu baada ya uhai wa kufa na kufufuliwa. Tukifahamu haya mambo matano, watukufu wa Islam, tukayaelewa ukweli wa kuyaelewa, basi tutakuwa ni wenye kufuzu katika maisha yetu haya ya kidunia. Lakini ndugu zangu wa Kiislamu, lau kama tungelimjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naomba mnitekeleze hapa ndipo ninapofikia katika kumalizia khitabu yangu. Lau kama tungelimjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukafahamu kwamba kuna kufa na kufufuliwa na kuulizwa katika maisha yetu, limadha, kwa nini tunawadharau wana wazuoni? Swali langu, kwa nini hakuna heshima ya wana wa ilmu? Wana wa ilmu leo wameonekana kwamba ni vitu vitu tu. Walioibeba dini leo tunawatafuta kwenye misiba na harusi, lakini inapofikia nyakati zingine watu wa ilmu tunaona kwamba ni watu madhalili. Watu wa ilmu tunaona kwamba ni watu bure bure. Mashekhe hawana kauli mbele zetu. Limadha? Kwa nini Waislamu tujiulize, ni kweli tumemfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume vikweli kweli? Lau kama tungelimfahamu Allah vikweli na mtume, tungeliwapa hawa warithi wa mitume thamani zao. Leo shekhe anaweza kuwa akizungumza mahala, mwana wa ilmu anazungumza mahala, mtu anasema anazungumza nini, atoke.
Lakini kwenye kilio unamtafuta, kwenye matatizo ambayo yanakushika ndani ya moyo unamtafuta huyu mwana wa ilmu. Heshima ya wanawazuoni katika dunia inahitajika. Kwa nini ndugu zangu wa Kiislamu, lau kama tungelimfahamu Allah na mtume sawa sawa, kwa nini matatizo ya ndoa zetu usiku na mchana? Kwa nini leo kuna ndoa zetu wanawake wake zetu wanawadharau waume zao, waume wanawadharau wake? Leo mwanamke kashapata kazi ya kupata 1200, 1500, mme wake labda yuko chini anamdharau. Kwa nini? Hatujamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na tukafahamu kwamba kuna kufa na kufufuliwa. Kwa nini leo jamii zetu tunayoyafanya ya maasi ya siri yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii? Kwa nini? La naarifa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeyafanya siri, lakini leo tunayaweka wazi. Subhanallah. Nakuombeni mashekhe zangu muniache. Moja miongoni mwa masiku ananieleza mmoja miongoni mwa ndugu zangu hapa hapa Ulaya, anasema kwamba nimepatwa kuona siku moja anaingiza kwenye grupe, anaingizwa kwenye grupe. Hilo grupe lilikuwa ni grupe tu ambalo lilianza na masala ya kulinganiana haya na haya, lakini siku moja mmoja akaanza kutest, kutupa picha za uchi, video za uchi. Subhanallah. Haya ndugu zanguni wa Kiislamu, ikafikia mpaka ikawa ndio mchezo wao wa hizi video ambazo ni za uchi, wa hizi picha ambazo ni za uchi. Kwa nini? Eti tu unasikia mwanamume anamwambia na kutumia diero, vua nguo yako uweze kunitumia nguo yako, picha yako ya uchi. Leo sisi tuko Ulaya ndio tunawadhalilisha dada zetu wako Afrika. Sisi ambao tuko Ulaya ndio tunawadhalilisha mama zetu wako Afrika kwa euro yako 10, 20, 30. Ish hadha? Nini hicho unamdhalilisha ndugu yako Muislamu? Haujamjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, ukitazama namba, ananihadithia ndugu yangu, ukatazama namba ambazo zimo kwenye hizo grupe, hautakuta namba za Afrika, ni namba za sisi tuko Ulaya, tuko Amerika, tuko nchi za nje. Umwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mfahamu kuna kufa, kuna kufufuliwa, kuna kusimama mbele ya Allah na kuulizwa yale ambayo mliyoyatekeleza katika uhai huyu wa kidunia. Watukufu wa Islam, kwa nini tunaishi maisha ambayo leo kama tungelimwogopa Allah ukweli wa kumwogopa, tungelitazama riziki zetu tunazichuma katika njia gani? Njia gani? Hapa ndugu zangu wa Kiislamu, nitapenda kutoa nasaha ambayo nitakayomalizia. Alayhi wasallam, lan tazulu qadama al-abdi yawma al-qiyamati hatta yus'al an arba'. Hatoinua kikanyagio chake mja siku ya kiyama hadi pale ambapo Mwenyezi Mungu atamuuliza mambo mane. Jambo la kwanza Allah atamuuliza an umrihi fima afna, umri wako uliumalizia kunako mambo gani? Ya kheri, ya shari, kuchangia kheri au umeziwia mkono wako? Wa an shababihi fima afna fima abla, ujana wako wewe kijana uliumaliza kunako mambo gani? Wa an mali, na mali yako, min aina iktasaba, uliichuma kwenye njia gani? Wa fima anfaq, na umeitumia katika njia gani? Maal asaf, yawezekana leo unaishi hapa, lakini siku tulitoka huko nyumbani, kina shangazi walituweka chini, wajomba walituweka chini, kina nani na nani familia walituweka chini. Neno lao, tazame mama yako, unamuona ulivyomwacha mama yako, unamuona ulivyomwacha baba yako, kisha mtazame yule fulani leo, tazama mama yake anaishi wapi pale. Hili ni jambo linaumiza. Hili ni jambo ambalo limewafanya vijana wengi Inasikitisha. Ndiyo mtu anafika huku Ulaya anapewa dini la haram, kuwa mtu kushika bastola kwenda kumaliza maisha ya mtu, hajali, anatazama ili niweze kutekeleza wasia ambao niliopewa na wazazi, niliwekwa chini. Inasikitisha. Wazazi, shekhe, tufikishieni ujumbe, wanatuua, wanawaua watoto. Mtazame mtoto wa fulani leo kainua, unafikiri anatoa mali zake kuna njia gani? Anatumika wapi huyu? Muulize yeye anafanya nini mpaka leo kashakuwa na manyumba haya yote. Wanatuua. Mtu anafikiria leo iwe haramu halali, mimi niko tayari. Mafu. Hesabu kwa Allah, hesabu kwa Allah, hesabu kwa Allah. Hivi unafahamu hiyo hesabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa dogo na kubwa tutaulizwa, ndugu zangu wa Kiislamu. Tumjue Allah, tumjue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiyafahamu haya, ukweli wa kuyafahamu, tutaishi maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu na kuiogopa siku hiyo ambayo tutasimamishwa mbele zake Allah subhanahu wa ta'ala. Nitakuwa ni mwenye kusimamia hapo, ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini niwaambieni kila siku, ndugu zetu wanaotuletea mambo kama vile haya, tuwaunge mkono. Man kana lahu ilm, yule mwenye elimu, faliyatasaddaq biilmi, mwenye elimu atoe sadaka kwa elimu yake. Wa man kana lahu malun, na yule mwenye mali, faliyatasaddaq bimali, hauna hata mali. Wa man kana lahu fikr faliyatasaddaq bifikri, hata kama hauna la kutoa una fikra, wafikishie wazee wetu fikra za maendeleo. Leo tunajenga misikiti mingi Burundi, tunatengeneza masomo mengi Burundi. Watoto wetu hapa Ulaya wana masomo, wanapata education nzuri za Kiislamu. Mbona tunajisahau na sisi? Tufanye himma, himma iliyokuwa kubwa kwa ajili ya kuwaunga ndugu zetu mkono hao ambao wameanzisha jambo la sawa sawa kwa ajili ya kuzilea nyoyo zetu. Nimalizie tu kusema kwamba unaandaliwa pia musabaka nchini kwetu Burundi kwa ajili ya kuinua vipaji vya Qur'ani. Vipaji vya Qur'ani. Les frères et sœurs musulmans Ufaransa na wengineo katika nchi ya Europe, tumejikusanya kwa ajili ya kuandaa kitu kikubwa nchini kwetu Burundi. Tunakuombeni ndugu zangu wa Kiislamu, tuungane mkono, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.